Tukio hili ulionalo hapa linaitwa Hadaka Matsuri. Sherehe za Kijapani ni moja ya matamasha ya kale yenye msisimko mkubwa nchini humo ambayo yamebeba historia ya zaidi ya miaka 500. Tamasha hili ni la kidini zaidi na limejikita katika imani za Shinto na Buddhism. Lengo kuu la Hadaka Matsuri ni utakaso. Kwenye tamasha hili wanaume wapatao 10,000 hujiunga pamoja. Lengo lao kuu ni kufanya Hadaka Matsuri, yani utakaso. Washiriki hao wanaamini kuwa kuvua nguo na kubaki tu na sehemu ya inayoficha sehemu za siri, yani kufunga kitambaa wanachokiita fundoshi, kitambaa kidogo cha kiunoni, ni ishara ya kwamba wanatafuta utakaso wa kiroho na kimwili kwenye mwaka wao. Tamasha hili maarufu zaidi hufanyika katika hekalu la Saidai-ji huko Okayama. Hali ya hewa ya mwezi Februari huwa ni ya baridi kali na mara nyingi karibu huwa kali zaidi, wengine hata kushindwa kuhimili kiwango cha baridi. Kabla ya kuanza, wanaume hujimwagia maji ya baridi ya mtoni au visimani ili kutakasa miili yao. Taa zote huzimwa na mtawa hurusha vijiti viwili vya bahati kutoka dirishani kwenda kwenye umati wa maelfu ya wanaume. Hapo ndipo vita vya kifikra huanza, ambapo washiriki husukumana na kupandiana migongoni ili kupata vijiti hivyo. Inasemekana ukipata moja ya kijiti hicho, basi utakuwa na bahati njema kwenye mwaka wako mzima. Hadaka Matsuri si tukio la burudani tu, bali ni kielelezo cha ustahimilivu wa binadamu dhidi ya mazingira magumu, yaani baridi, na nguvu ya imani ya kijamii. Ni alama ya umoja ambapo tofauti za kitabaka hupotea na wote hubaki kuwa sawa mbele ya miungu. Hivi ndivyo ambavyo Wajapani wanatafsiri sherehe hizi. Una maoni gani kuhusu hili? Leave your comment behind. Mimi ni Gina Baltazari.